Vitu vyao kweli.
Na haina hata uhusiano. Haina hata uhusiano.
Mi naanza kuwaza mengi ujue.
Ni wao tu jana wamezidiwa.
Hey.
Na jana pale mi nawashangaa sana hata wanaomlaumu Dumbia. Umeona? Yaani jana hata kwani Mpanzu alivyoingia amefanya nini? Mpanzu kakuta timu imezidiwa mpaka kaenda kurusha mpira, nimeona Mpanzu jana.
So Mpanzu, Chama alikuwa wapi? Chama alikuwa wapi?
Chama yuko wapi?
Hivi jana walicheza?
Ura.
Ngoja tukirudi,
Walikuwepo. Ngoja turudi hapo.
Walikuwepo?
ngoja turudi.
Yaani jana alowaua ni kocha wa Yanga Manqoba.
Ah, mi nakataa.
Ndo amewaua.
Tunarudi hapa ni Bongo FM na hii ni Visiwani Zanzibar.
Na ndo Yanga wameshinda hivi. Ah, mimi nawajua hao.
Ongeza sherehe.
Jumamosi supu mapema tu. Wewe Yanga unawajua unawasikia.
Na hata hii tusikae hivi hivi.
Ah, Yanga.
Unaweza kufanya lolote.
Ah, ungesikia supu mapema tu.
Alafu yale ndio mambo wananchi wanapenda.
Ni vile tu nafikiri mechi ya kwanza wanaanzia away nje ya Dar. Kwa hiyo nafikiri watakuwa wako safarini hii weekend. Lakini ndio ingekuwa wamecheza Ijumaa alafu au hata wangecheza Alhamis kwa mkia Ijumaa, ungesikia sijui biliani day. Mimi nawajua.
Na wanapenda shughuli sana wananchi. Wananchi ni Wazaramo.
Sasa sio Waswahili wale. Wale washakuchapa viboko wachezaji.
Wameshafukuza timu nzima wakabaki wenyewe, alafu ndo wakaanza kuvutavuta watu, wakafungwa 6 na Simba.
Famasi ni. Hapo wale mnamjua anamdindia hadi tajiri.
Ah, hivi nani ushe kuona timu ile ina mkubwa? Yanga hainaga mkubwa.
Ah.
Ah, ile timu ukishahamia tu ile timu
Nakumbuka kipindi cha tucheze alimwambia kiongozi gani ataingia aseme timu inaenda kucheza tuone.
tunaanza kuku hivi. Nakumbuka walikuwa wanadaiwa kodi ya jengo lao ile la Yanga zamani hizo kidogo, nikiwa mdogo mdogo, wakaambiwa jengo lile litapigwa na serikali hapo.
Wala. Mnada. Ehe.
Wazee wakatoka Zanzibar watatu tu, hawana chochote, yaani wazee wenyewe hawana.
Ehe. Mimi nikajua na hela sasa.
Wakafika pale, ile jengo limejengwa yaani wakatoa historia yao pale kama dakika 30, wakaita vyombo vya habari wakaondoka.
Historia sasa.
Nani alienda? Emi hawa wananchi hawatuje tuwachunguze, tutawafuatilia. Karibu sana kwenye bao la asubuhi, ni Kampa Kampa tena, na leo jackpot ni ya Simba na kumpa Simba Sport pole, lakini pia kama ukishinda mwananchi basi tukwambie tu kwamba unaweza kupata nafasi ya kumpata shabiki mwenzio ambaye ni shabiki wa Simba pole. Ikipendeza, umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Na Simba wanakuambia ile kauli yao ya nguvu moja bado ipo.
Na hiyo si ndo kauli mbiu yao.
Mimi naiona inafanya kazi.
Wapi? Mimi mmenichanganya kwanza kuniambia wachezaji walikuwepo.
Walikuwepo.
Wachezaji walikuwepo bwana.
Ah, bwana wakuwepo.
Walikuwepo.
Tena yule kapoteza mipira mingi sana Ansetiura jana.
Hivi Aniseti si ndo alifika mpaka kwenye goli pale sijui akajikwaa.
Chama naye alikosa tena ule mpira. Mwamnyeto alikuwa kashachoma pale.
Na hata
Alikwenda kumkaba Libasse. Libasse akapitisha mpira chini yake papo akampita, ndo pasi ikaenda kwa Ura.
Na kuna mmoja nakumbuka alikuwa Dukabuya alipiga pasi ikawa fupi. Diarra alienda akakutana na Anicet.
Ndio hivyo Aniseti akaanguka
Naikumbuka.
Si ndo ile Mwamnyeto Mwamnyeto alikuwa sasa ndo anaenda kuokoa ule mpira.
mbele yake hivi tu.
Libasse akaenda akawa amemwahi.
Ah, sasa kuna mpira mmoja Abuya ndo alikuwa anamrudishia back pass Diarra, alafu ile back pass ikawa fupi. Diarra ikabidi atoke akakutana na Anicet. Ndo Anicet alilala chini kwenye box pale kwa kipindi cha kwanza mapema tu.
Ukiwa ni Simba Sport usikate tamaa kwa sababu bado muda. Hakuwepo kabisa.
Kwa Mangungu nimemuona. Sijui nini kama mliona, mimi Mangungu ndo
Eti Nation.
Mimi Mangungu sikumuona kwenye TV.
nimemuona.
Mangungu pia ukumuona.
Pengine wanaoonyesha walimtafuta hawakumuona. Lakini katika watu waliosafiri kwenda Zanzibar alisafiri.
Labda alikuwa amekaa sehemu ametulia.
Najua mimi Magori alienda Zanzibar, labda watu wanao switch hawakutuonyesha, lakini uwanjani Mangungu ameonekana, na ndo hapa ninapokuwa sielewi.
Alienda yeye. Wanao switch la pengine ndo hawakumuonyesha.
Simba ikifanya vizuri wanawaonyesha, ikifanya vibaya anaonyeshwa mzee Mangungu. Ah, jamani.
Na hata unajua kuna video zinaonekana Mangungu akiwa anatoka uwanjani eti.
Aliondoka na ulinzi mkali.
Mangungu anatoka uwanjani baada ya kufungwa. Yaani hiyo imeandikwa hiyo.
Imekaa kwa namna fulani.
Da, se.
Yaani aise.
Kaa hapo hapo, ni muda bonus kutoka kwa Mshua, na Mshua leo anatoa shilingi 40,000 40,000 hapa ndani ya Kampa Kampa tena. Nenda kwenye menu yako malipo, kalipe bili, weka namba ya kampuni ambayo ni 321111. Kumbukumbu namba.
Game ya Ibrahim Jabari. Niliamini ataanza Neo Maema kwa sababu ya experience yake, lakini na combination ambayo walikuwa wameitengeneza kati yake yeye na Yusuf Kagoma. Lakini haikuwa hivyo, mwalimu amekuja kivingine, kaja na Ibrahim Jabari ambaye naye alikuwa na performance nzuri sana Katika eneo la kiungo. Kwanza ilikuwa ni uwezo wake wa kukaba, lakini uwezo wake wa kupiga pasi ambazo zina pasi za kuelekea mbele. Hakuwa na wakati mbaya hasa kwa dakika 20 za mwanzo na kipindi kile cha kwanza. Kwa hiyo kwa kikosi cha Simba mabadiliko ndo yalikuwa hapo kwa upande wa Ibrahim Jabari. Lakini kwa upande wa Yanga bwana, kocha wao amekuja kitofauti sana, hasa kwenye safu yao ya ushambuliaji, pale ambapo amekuja na washambuliaji wote watatu ambao ni wapya. Striker Peter Shalulile, lakini upande wa kulia alikuwepo Hussein Zakwani, wakati upande wa kushoto alikuwepo Albert Kangwanda. Wachezaji hawa walikuwa wanabadilisha badilishana. Sometimes unamwona kushoto Zakwani, lakini kuna muda utamwona Zakwani huyo yuko upande wa kulia. Na hawa staili yao ya uchezaji ndio kitu ambacho kimewaathiri Simba kwa kiasi kikubwa, kwa sababu walikuja na high pressing. Wanaanza kukaba kuanzia juu. Wachezaji wa kwanza kukaba ni washambuliaji wa klabu ya Yanga. Kama utakumbuka mara nyingi Peter Shalulile, na hapa ndo ambapo faida ya Peter Shalulile inaonekana. Kwanza ni mchezaji ambaye alikuwa yuko kwenye maelekezo ambayo mwalimu wa Yanga alikuwa amewaelekeza wachezaji wake, yeye alikuwa anayazingatia kwa kiasi kikubwa, na mara kibao tu alikuwa anawakumbusha wachezaji wenzie kwamba wakati Simba Jibrila Kasali amepata mpira na anataka kuanzisha, kama ni upande wa kulia kwa David Kameta au upande wa kushoto kwa Kibabage, unakuta Peter Shalulile yeye ndo amekaa katikati pale akiwa amewapresi Ismail Olivier Toure pamoja na Rushine Derek. Kwa hiyo akiwa ameshawapresi wale wawili, manake goalkeeper Jibrila Kasali anakosa option za kupasia katikati, itabidi apasie pembeni. Wakati anataka kupasia pembeni, unamwona Peter Shalulile anamwambia Zakwani, sogea, sogea, anza wewe kukaba. Anamwambia Kangwanda, sogea, anza wewe kukaba. Kwa hiyo wakishakabwa vile, manake Simba wachezaji wake wale wote wanne wanakuwa katika eneo lao, alafu pale katikati wanabaki wachezaji wawili wa Simba, Ibrahim Jabar pamoja na Yusuf Kagoma, ambao wanakutana na viungo watatu wa klabu ya Yanga. Wanakutana na Maxi Mpia Nzengeli, wanakutana na Duke Abuya, wanakutana na Mudathir Yahya. Na hiyo ndo sababu ambayo ilikuwa inafanya ile bato ya wachezaji watatu wa klabu ya Yanga dhidi ya wachezaji wawili wa klabu ya Simba katika eneo la midfield liliwafanya klabu ya Simba washindwe kabisa kucontrol midfield, na mipira ilikuwa inashindwa kuwafikia mbele, kwa sababu ukiangalia Libasse Gueye ni mchezaji ambaye sio mzuri kwenye kukaba, ni mzuri pale ambapo timu ina mpira, anatakiwa kuipeleka timu mbele kushambulia. Anset Yura hivyo hivyo sio mzuri kwenye kukaba. Clatous Chama sio mzuri kwenye kukaba. Ndio maana unakuta Dumbia mara nyingi alikuwa anakosa mali pale mbele na anashuka mpaka chini katikati kuja kusaidia timu kukaba. Kwa hiyo ni mfumo ambao mwalimu wa Yanga ameingia nao, uliwafanya Simba wapoteane katika eneo la katikati. Baada ya kupoteana ndio unaona Yanga sasa flow yao inakuwa kubwa na kuanza kutengeneza nafasi. Lakini kitu kingine ni misimamo ya kocha Steve Barker, ni kitu ambacho kimeiathiri klabu ya Simba kwenye game ya jana, kwa sababu baada ya kuona sasa kwamba hawa wako na watu wengi katika eneo lao la katikati, alafu mimi nina wachezaji wawili tayari, hao wachezaji wa Yanga katikati wamekuja kuipasua timu yangu na wamekata mawasiliano kati ya eneo la kiungo pamoja na eneo la ushambuliaji. Washambuliaji wake hawapati mipira. Mwalimu Steve Barker alitakiwa kuboresha katika eneo lake la kiungo, kumuingiza kiungo ambaye ataweza kumiliki mpira, ambaye ataweza kuidrive team kwenda mbele, kwa sababu tayari Yanga walikuwa wameshaanza kudominate katika lile eneo. Kwa game ya jana, kwa namna ambavyo Yanga walikuwa wamewadhibiti Simba, ilikuwa ni ngumu kuona ubora wa mshambuliaji yote ambaye angeanza. Yaani hata kwa mfano angekuwepo striker labda Mayele pale mbele, ilikuwa ni ngumu yeye kushine kwa sababu mipira haimfikii, inamlazimu striker ashuke chini. Angalia, baada ya Dumbia kuonekana hana msaada kwenye game ya jana, anakuja anatoka, anaingia Elie Mpanzu. Mpanzu naye anapata tabu ile ile ambayo amekutana nao Dumbia.
Kama utakumbuka kuna muda Mpanzu alikwenda kabisa upande wa kulia akakabana na Ibra Bacca. Kuna muda mwingine upande ameshuka mpaka chini katika eneo la kiungo, yeye anakabana na Duke Abuya. Mpaka inafikia Elie Mpanzu anarusha mipira. Amerusha mpira jana dakika 83 nakumbuka. Kwa sababu tu ile eneo la mbele lilikuwa hawapati mipira kutokana na kukatwa mawasiliano kati ya eneo la kiungo la Simba dhidi ya eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo Yanga jana walichokifanya walikuwa wameistadi vizuri Simba na wakajua ubora wao, namna ya kuwadhibiti katika eneo la katikati. Lakini changamoto kubwa ilikuwa ni high pressing. Kama utakumbuka kuna bao ambalo alikosa Peter Shalulile. Peter Shalulile alipata pasi kutoka kwa Hussein Zakwani. Ile ilikuwa ni high pressing ambayo Yanga wameifanya kwa sababu ule mpira walikuwa Simba ndo wanaanzisha shambulizi na alikuwa ni Ismail Olivier Toure amepata mpira anapiga katikati kuwatafuta viungo, ule mpira ukapotea ukamkuta Zakwani. Zakwani ndo anakuja kumtengenezea nafasi Peter Shalulile, Peter Shalulile ambaye anakuja kuikosa. Kwa hiyo ni ubora wa kocha wa Yanga kimbinu ambaye alikuwa ameistadi vizuri Simba, lakini misimamo ya kocha wa klabu ya Simba ambaye alishindwa kubadilika kulingana na game inavyokwenda. Kocha lazima ujue kwamba sasa hivi wapinzani wangu wanakuja hivi, ili mimi niweze kuendana nao lazima nije kitofauti. Kwa hiyo yeye baada yani substitution ya Mpanzu kuingia kwa nafasi ya Dumbia haikutakiwa kufanyika pale. Ni bora angemtoa winga mmoja kati ya Libasegeye au Ura, alafu akamuingiza Morris Abraham aje aongezeke pale katikati, ambaye ana uwezo wa kukaa na mpira, ambaye ana uwezo wa kupiga pasi kwenda mbele, lakini pia ambaye atakuja kuisaidia timu kukaba. Lakini misimamo ya mwalimu naamini ndio ambayo imewaangusha jana kwenye hasa kwa upande wa Simba.
Sawa, ni saa 1 dakika Baka, na pengine kuna sehemu alikuwa na mawasiliano yake na wachezaji wake yanaishia katikati. Hakukuwa na namna nyingine yote ya kuokoa jahazi kwa dakika 45 za kwanza baada ya kupata goli kwa Young Africans. Kwa hakukuwa na namna yoyote ya kulidhibiti ama kudhibiti goli hilo kwa kuongeza goli.
Unajua kuna upande of course mimi nakubali kocha wa Simba alifanya mistake kwenye kuchagua kikosi, kwa mfano kuanza na Dumbia, lakini kuna upande jana alifanya mistake kwa sababu ukicheza na Yanga ni bora utumie false nine ya Mpanzu kuliko kuanza na Dumbia.
Kuanza na Dumbia ni kufanya mistake.
Lakini kuna upande si mlaumu kocha wa Simba, you have to applaud kwamba amekutana na kocha ambaye alikuwa na setup nzuri ya mechi. Kwa mfano juzi hapa nilizungumza kuhusiana na timu kama haiwezi kucheza chini build up, kucheza na Yanga hii wasicheze chini, wabora wabutua wakagombee second ball. Labda sikueleweka. Kwa mfano jana, ndio maana nakwambia ni bora nisimlaumu Steve Barker kwa sababu alizidiwa, alikuwa overwhelmed na performance ya Yanga. Kwa mfano yule kocha wa Yanga jana akawapofua wachezaji wa Simba wengi pale macho. Nikisema kuwapofua, maana yake ni kwamba aina ya pressing iliyokuwa inafanyika iliwafanya wachezaji wanaopata mpira wasione pasi yao ya pili inatoka inaenda wapi. Yaani sawa, ushapokea, unampa nani? Unajua kuna watu wengi jana waligeuzwa vipofu uwanjani na wengine wakawa abiria. Unajua kuna muda jana Yusuf Kagoma alikuwa abiria uwanjani, kwa sababu hata kama kina Rushine wakipata mpira kina Ismail Toure, yani hawamuoni sasa, kafichwa hapo katikati, yani umuoni. Ukigeuka kwa mfano nikupe scenario ya goli alilokosa Shalulile. Kwa nini nakwambia watu walikuwa wanageuka kwa kipofu? Ismail Toure kampa Rushine. Rushine kwenye bega lake la kulia, Shalulile was pressing. Bega lake la kushoto Zakwani was coming. Si unanielewa?
Yeah.
So anapiga wapi pasi? Na ndio maana alitamani ule mpira upishe Rushine uje kwenye position hii, a switch play labda kwa Kibabage. Anakuja kugeuka, Zakwani kashafika. Sasa it somehow kama unakutwa you caught napping, umelala yani usingizini, alafu watu unashtuka usingizini, watu wanakuangalia hivi. Kwa hiyo kuna namna mimi nashindwa kumlaumu sana kocha wa Simba kwa sababu kocha wa Yanga alimoutperform kwenye plan. Yani aina ya mechi Yanga waliocheza ni tofauti walivyocheza juzi na wale nani wale klabu ya Kongo jana mechi ya Yanga Day.
Legle.
Setup ya Yanga jana ilikuwa tofauti, waliimprovise kwenye kufanya pressing. Kwa hiyo Yanga kwa mfano jana kwa Simba, mimi nilizungumza Walikuwa wanafanya ku counter press, wakipoteza mpira wanautafuta. Alafu Yanga kitu kingine jana walichokifanya sana kuliko ku counter press, sasa walifanya gegen pressing. Tafsiri ya ile goli alilokosa Shalulile limetokana na hiyo gegen pressing. Yaani unapigwa huku unapigwa huku, so they push you here, they push you here, uone upate option. Ndio maana nakwambia kuna watu waligeuka kwa abiria kina Yusuf Kagoma kwa sababu timu haitembei. Yaani Yusuf Kagoma ni kiungo ambaye hawezi kuisupport timu itembee kutoka chini. Yeye anavunja kuni timu ikishambuliwa, ila akiupata mpira Simba, yeye hawezi kutafuta space apokee aivushe timu kwenda juu, na ndo alimfanya yule Jabar adrop chini aje kumsaidia kuconnect timu itoke chini kwenda juu. Lakini sasa huwezi kulifanya hili jambo kwa mwendelezo, kwa sababu nyinyi mpira mkai nao. Yaani Yanga namna yao ya kuzuia ya kwanza ilikuwa kuwafanya Simba wasiwe na mpira, ndio ili wachezaji wao wengine wasiwe na madhara, na ndio maana Libasege, Anicet, Chama walionekana wazuri dakika 15 20 za mwanzo. Baada ya pale shughuli ilikuwa imeisha, wengine waligeuka abiria, lakini sasa huwezi kuwalaumu wengine kwa sababu walilazimishwa kuwa vipofu. Sawa, wamepata mpira, game pressing unaofanyiwa huoni mtu wa kumpasia.
Hapo hapo kwenye dakika hizo 15 20 hivi za moto, Simba walikuwa wa moto kwelikweli, walijitahidi kukaa karibu na lango la Young Africans, walijitahidi kuwabana pale na nini, akafungua njia na Yanga wakarudi tena kwenye hafu ya uwanja.
Mimi kwangu nafikiri kuna vitu viwili, kuna watu wawili jana watu hawakuwa notice. Mmoja labda kwa sababu alikuwa hajulikani, mmoja mnamjua Max ana uwezo wa kwenda popote. Huyu Kangwanda alikuwa anacheza kama shadow striker, yaani yuko nyinyi hamjui kama ni mchezaji hatari, lakini trust me, jana hata Yanga wakati wanaanzisha transition kipindi cha kwanza wakiupata mpira, Kangwanda ndo anawa stretch Simba pembeni. Kwa hiyo Shadrack Boka sijui hao wanakuja baadaye. Upande wa kulia aliwa stretch na Uzakwane, upande wa kushoto alikuwa anawa stretch na yule Kangwanda. Tena anatokea hapa nyuma ya Shalulile. So he was playing like a shadow striker, anatoka nyuma ya Shalulile. Kwa sababu nyinyi wote all eyes on Shalulile. Space iko wapi? Space iko kwa Kangwanda, nenda kashambulie space. Na ndio maana hata goli walilofungwa Simba, mwangalie Shalulile eneo alilokuwa, wala hakuwa mchezaji hatari, lakini tu alikuwa kwenye box. Focus yao wale ilikuwa kwa Shalulile. Alafu cross imepigwa near post. Kangwanda kaenda kauataki ule mpira mbele ya Ismail Ture. Kwa hiyo Ismail Ture naye alikuwa kama amelala vile, anakuja kushtuka, Kangwanda kashapita na ule mpira. Na katika mazingira ambayo lile goli ukilitazama unawapongeza wachezaji walioseti lile goli Max na Shadrack Boka, lakini unampongeza yo Kangwanda kwa kuweza kucheza kweli kama shadow striker. Kucheza kama shadow striker lazima ujue kuanticipate tukio halijatokea, ujue nini kinaweza kutokea. Kwa hiyo yule Kangwanda ukitaka kujua aliweza kumaster kucheza kama shadow striker, angalia combination of play ya Max na Shadrack. Lile ni goli limepigwa kutoka uwanja wa mazoezi, imepigwa pasi, wamecheza 1-2. Kangwanda alimuona huyu Shadrack Boka akaenda kumaliza mpaka uwanja ili apige cross, which means cross yake huyu haiwezi kuwa na nguvu ya kuvuka kuja far post au kuja katikati aliko Shalulile. Huyu mchezaji mpira kawai usitoke kwenye mstari, lazima cross yake idondokee near post. Kwa hiyo Kangwanda alikuwa proactive, akaenda akauataki ule mpira akafunga. Kwa hiyo kwangu mimi goli la kwanza la Yanga limetokana na ubora wao, lakini na uzembe huyo Ismail Ture ambaye alishindwa kuanticipate kama Boka ameenda kumaliza uwanja. Hii cross haiwezi kuja huku, hii itakuja near post. Yeye alikuwa kwa wa kwanza kwenda kuclear, lakini yule Kangwanda kapita, na sio kwa bahati mbaya, ile finishing ya Kangwanda ni world class finish. Magoli yale katafute video za Fernando Torres, Didier Drogba, ndo ana head vile, heading technique ya kiwango kile, kipa unamwacha anabaki hana cha kufanya, kwa sababu unavokuja ni azifu unapiga near post.
Na alimsurprise kipa.
Lakini yes, unavoupalaza ule mpira unaopeleka kule, ndio maana yule Kasari aliganda ni mimi alivyokuja kama anakuja kunipigia near post, lakini mpira umewekwa mbali. Kwa hiyo kwangu mimi Yanga mechi kweli mwanzo ilikuwa ngumu, lakini Maxi alitumika kuja kuwapa utulivu kwenye midfield. Wakati Max anashuka chini, Kangwanda kwa sababu uwanja shadow striker naye akashuka alipokuwa anacheza Max. Kwa hiyo timu yao akawa ameipa balance technically kwamba sisi tukiupata mpira huyu Kangwanda wala hawamnotice kama ni mchezaji hatari, alafu anajua kukaa na mpira, ana akili ya boli. Kwa hiyo wachezaji wa Yanga walijua tu hapa sasa hivi timu haina utulivu, Max kashashuka, Kangwanda akashuka chini kidogo. Na ukitaka kuona yule kocha wa Yanga ni tactician, muangalie kipindi cha pili, eti kamtoa Shalulile kati kampeleka pembeni.
Yeah.
Sasa kwa jicho la mtu ambaye hajui boli, Shalulile hajui chenga, hawezi kutokea pembeni, lakini lengo lake lilikuwa ni kwamba wakati anampeleka Shalulile kule pembeni kipindi cha pili, huyu Shehe Ture kaingia hapa katikati, yule Kangwanda akamfukuza hapa kucheza shadow striker, sasa akampeleka atokee pembeni. Maana yake ni kwamba mimi nitashambulia upande huu wa kushoto, mpira ukiwa huku, focus yenu ipo huku, huyu Shalulile anaugia anaingia zake ndani. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri badala ya kumlaumu kocha wa Simba, we have to accept kwamba kocha wa Yanga alikuwa na game plan ya muda mrefu ameiandaa, na alikuwa anajua Simba akibadilisha hiki na anabadilisha, na ndio maana kuna muda Kangwanda alitolewa kule, Shabalala akachezeshwa kama wingback, mbele yuko Shabalala, nyuma yake yuko Chadrack Boka. Na hata ukimsikia mwenyewe akizungumza unamwona ni mwalimu ambaye alikuwa anajua kila kinachoendelea na anakidhibiti vipi.